Katika kuelekea maadhimisho ama kuendelea na maadhimisho ya Jamiatu Akhlaqul Islam, taasisi hii ya JAI kutimiza miaka kadhaa tokea kuanzishwa kwake, yapo mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yanafanyika katika taasisi hii kupitia vituo mbalimbali. Na siku ya leo tarehe 9 ya mwezi wa 8 2023, na Jamiatu Akhlaqul Islam kwa upande wa kituo cha Mwananyamala ama hospitali ya Mwananyamala wanaiadhimisha wiki hii kwa zoezi la usafi. Kama ambavyo unaona nyuma yangu, wanajai wameshakusanyika eneo hili na wanafanya maandalizi yote katika kuona kwamba zoezi hili la usafi linakwenda vizuri. Lakini nini ambacho wanafanya hapa? Hapa wanatekeleza ule utaratibu kama ambavyo afisa afya wamepewa ama amewapa maelekezo na semina elekezi juu ya namna gani wanaweza kufanya usafi katika hospitali hii ili kuepusha magonjwa mbalimbali yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Tuendelee kupata taarifa kutoka hapa na nitakuwa nikikuonyesha kile ambacho kinaendelea katika kuadhimisha wiki hii ya Jamiatu Akhlaqul Islam. Mimi naitwa Isa, karibu sana, na hii ni KHD Online TV. Jamani, vigezo mnavyo?
Kwa babu yako. Ndugu zangu, walilahi alhamdu, tumeweza kulikamilisha jukumu hilo. Tulikuwa katika zoezi zima hilo la kufanya usafi katika maeneo yetu ya hospitali, lakini hususan lengo na mahususi kujua kwamba tabia za Uislamu haziishii tu kufanya huduma, na bado Mtume anatuelekeza al-Islam nadhifu, Uislamu ni usafi. Hakuishia hapo, fatanadhafu, basi jisafisheni. Hakuishia hapo, la yadkhulu aljanna illa an-nadhifu, hatoingia mtu peponi ila isipokuwa msafi. Sasa hapa Mtume alikusudia usafi wa aina karibu tatu ama nne. Usafi kwanza wa nafsi, pili usafi wa mwili, tatu usafi wa mavazi, nne usafi wa fikra. Maana fikra zako zikiwa safi unaweza ukaamua maamuzi ambayo yanaendana na vile Mtume alivyoelekeza. Lakini moyo wako ukiwa safi, maana yake kila kinachokuja mbele yako utakifanya katika ile hali ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yote haya ni yetu na tumeweza kulazimika kuyatekeleza, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe tuwenye kuyafanya katika uhalisia wake.
Sika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala kwa kupanda miti na kufanya usafi. Alhamdulillah, tumesimamia jukumu ambalo jukumu la kiibada, na la msingi zaidi ni Mwenyezi Mungu atulipe. Hilo ndio jambo kubwa. Na tumeonyesha mfano mzuri pale, kuna miti ambayo imepandwa, kuna miti ile ya kimvuli imepandwa. Sisi kwa huruma yetu Mwenyezi Mungu kajalia, naona kuna kiongozi katoa ushauri, inaonekana miti ipatikane. Naona Sheikh Turudini sijui kitu kama hicho, na katibu pale na amiri, kwamba tuwapelekee miti miwili ya mparachichi. Alhamdulillah imefanikiwa, tumeiweka kule, na ile miti Mwenyezi Mungu akijalia itakapokuwa mikubwa matunda yatapatikana alhamdulillah, na watakayevuna kila mtu atalipwa. Na kila mmoja kaonyesha jitihada zake katika zile huduma zetu tunazozifanya, kama kulima watu wamelima, na katika usafi katika mitaro alhamdulillah huduma imefanyikana. Hizi ndio huduma zinazotakiwa za jamii. Ina maana tunafanya kazi kwa vitendo na kila mmoja anapasa kuona na itaonekana alhamdulillah.
Ya kukuza hiyo miti pamoja na matunda inshallah yaweze kukua vizuri. Patakapokuwa na wadudu wanashambulia, tupeane taarifa inshallah. Kuna mbolea nzuri ambazo ni mbolea asili zenye kukuza miti vizuri na matunda yazae kwa wepesi, lakini pia yaweze kuzaa kwa haraka inshallah.
Tukarudi hapa ofisini kwa ajili ya kujadiliana na kupeana pongezi. Pia niseme tu tusiishie hapa, tuendelee kufanya kazi hizi kwa kushirikiana na wenzetu popote pale. Pia niseme kwamba hili tulofanya leo ni mwanzo wa kuliendea jambo lingine ambalo tutakaloambiwa kwamba maana kazi zetu ni za kujitolea. Kwa hiyo tuendelee kujitolea, tutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo kila kitu. Tusirudi nyuma, tusonge mbele.
Kushirikiana kwa pamoja wanajai wote wa kike na wa kiume kwa kufanya jambo hili ni jambo muhimu sana, ni ibada tosha tu kwa kuonesha ushirikiano pamoja na watu wa hospitali. Kwa kweli ni kitu cha muhimu Kumbe tukifanya tunaweza kwenda Bagamoyo tukaenda kulima shamba letu kule, inawezekana.
Kubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kufanya ushirikiano wetu huu wa kufanya usafi, na jamii imeona, Mwenyezi Mungu ameona. Cha msingi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya ya kufika leo katika viwanja hivi na kufanya shughuli zetu kwa salama na amani, na tumerejea hapa, Mwenyezi Mungu ametujalia tumerudi salama na amani. Kikubwa Mwenyezi Mungu atuzidishie imani na atuzidishie umoja.
Ndugu zangu katika imani, tulikotoka tunakufahamu, tulipo sasa hivi sote pamoja tunaona, na tunakokwenda inshallah Mwenyezi Mungu atatuwekea mwanga ili tuendelee zaidi. La msingi zaidi ambalo naweza kulizungumza au kulisema ni umoja, akhlaq, kama jamii yetu inavyosema. Umoja ni nguvu, na kufuatilia shughuli na matendo ya kila siku ni wajibu ili taasisi iendelee. Sisi tunashirikiana na wenzetu viongozi wa hospitali ya Mwananyamala hapa tulipo. Wenzetu wametukarimu na wametukaribisha na wakalielewa hili swala ambalo tunakwenda nalo.
Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri mengi yamezungumzwa, yanachotakiwa ni kufanywa kazi, lakini kwa sababu amiri wangu amenitaka nitoe lolote, na kama tunavyoambiwa fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha kutamfaa mwenye kuamini. Ama nikumbushe aya mbili tu. Aya moja inapatikana katika Suratul Bakara, lakini aya ya pili inapatikana katika juzuu ya Amma, tulozoea kuita juzuu ya Amma. Aya ambayo inapatikana katika Suratul Bakara, baada audhu billahi minashaitani rajim, Allah anasema fadhkuruni adhkurukum, kaanza hivyo, alafu akamalizia washkuruli wala takfuru. Kuna maneno hayo ukiangalia ni maneno manne, mawili yamejirudia, mawili yana tofauti kidogo. Haya fadhkuruni, nitajeni, au tafsiri nyingine nikumbukeni, adhkurukum, na mimi nitawataja au nitawakumbuka. Kwa hiyo mwanadamu, ili Mungu akukumbuke, ili Mungu akutaje katika waja wema, anapokutaja Mungu inakusudia hapa katika waja wema, lazima wewe uitikie, kuna kitu ukifanye, ndipo Allah sasa atakuitikia. Si kwamba Allah hawaitikii wengine, ila wewe utakuwa katika wale waja maalumu ambao walizingatiwa katika aya hii.
Awali ya yote nirejee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupa kuweza kukutana siku hii ya leo hapa kwa ajili ya kufanya yale ambayo ametujalia kuyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Mimi sitakuwa na mengi ya kuyazungumza kwa sababu Sheikh Ali ujumbe aliotoa mzito mno, inatosha kabisa kutosheleza mazungumzo yetu ya leo, hususan aya aliyoitoa kutoka Surat Rahman pale Allah aliposema aljazau lihsani ila ihsan, haikuwa malipo ya wema isipokuwa nini? Wema. Kwa kuwa tuna hakika tunayofanya ni mambo mema, tunatarajia malipo mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake. Na Allah si dhalimu, Allah ni mkweli na ni mwadilifu. Aliyoyaahidi maana yake lazima atayatekeleza kama alivyoyaahidi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tuongoze juhudi katika kutenda mema ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na tusitosheke na kile tunachokifanya ukaona nimetoshwa. Jitahidi kufanya mema zaidi kila unapopata fursa ya kutenda wema.
Na mtazamaji wa KHD Online TV, hapa ndio makao makuu ya Jamiatu Akhlaqul Islam wilaya hii ya Kinondoni, na nyuma yangu kama ambavyo unaona ni viongozi pamoja na wanachama wa Jamiatu Akhlaqul Islam mara baada ya kukamilika kwa zoezi la usafi ambalo ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya taasisi hii ya JAI. Na kutoka hapa katika makao makuu ya taasisi hii ya JAI wilaya hii ya Kinondoni, mimi naitwa Isa Mselem kutokea KHD Online TV, lakini nikwambie tuendelee kuwa pamoja Matukio haya yatakuwa yanaendelea kukufikia kwako kutoka siku ya leo mpaka siku ya maadhimisho ambapo tunatarajia kuwepo hapa katika viwanja hivi vya hospitali hii ya Mwananyamala. Wassalamu alaikum.